Nam, asante sana David Muthoka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tubadilishe gea kidogo sasa, tuelekee nchi jirani Tanzania ambayo inakabiliwa na mtikiso mkubwa wa kisiasa huku hali ya usalama ikizidi kuzorota baada ya uchaguzi. Chama cha upinzani Chadema kinadai kuwa takriban watu 700 wameuawa katika operesheni za usalama, huku Umoja wa Mataifa ukithibitisha angalau vifo 10 vinavyohusishwa na matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Maeneo ya mijini yameripotiwa kuwa chini ya doria nzito ya kijeshi, upatikanaji wa intaneti umesuasua na hata wakazi wanasema wamegubikwa na hofu. Mamlaka za Kenya pia zimeamrisha ulinzi mpakani huku taharuki ikivuka hadi Namanga. Ni siku ya tatu tangu kura zipigwe Tanzania, japo joto la vurugu limepanda. Miji kadhaa ikiwemo Dar es Salaam, Shinyanga na Morogoro imeshuhudia doria nzito za kijeshi, vizuizi vya barabarani na matumizi ya vitoza machozi kwa waandamanaji. Tukio hilo limewatia wengine hofu, hususan baada ya mitandao kufungwa na serikali ya Dodoma.
We are alarmed by the deaths and injuries that have occurred in the ongoing election-related protests in Tanzania. Credible reports we have received indicate that at least 10 people were killed in Dar es Salaam, Shinyanga, and Morogoro as the security forces used firearms and tear gas to disperse protesters.
Mvutano huu umevuka mpaka hadi Namanga, mji wa mpakani wa Tanzania na Kenya. Mamia wamekimbilia upande wa Kenya wasijeathirika na ghadhabu ya jeshi la polisi la Tanzania. Serikali ya Kenya imeamrisha ulinzi ikisema haitaruhusu uvunjaji wa sheria kuvuka mipaka. Changamoto kwa uhuru wa vyombo vya habari pia imeongezeka. Mwanahabari wa Kenya Juma Shoka ameripotiwa kukamatwa akiripoti tukio mpakani huko Vanga katika kaunti ya Kwale. Wanaharakati wa Kenya wanapiga kelele.
Waliomshika ni maafisa ambao walijitambulisha, maanake walikuwa wamevaa plain cloth kutoka Tanzania. Tunakemea vikali kushikwa kwake na tunataka awachwe haraka iwezekanavyo.
Na vile mambo yalivyo Tanzania, sijui utamfanyaje. Sasa tuna appeal tu kama Kenya inaweza intervene haraka haraka na ili aachiliwe, maanake tunahofia usalama wake.
Kwa raia wengi, siku hizi chache zimekuwa kipimo kikali cha imani yao katika taasisi za taifa.